Bagirangwa muhaya nyetusa olw'enshonga nshomire. Bagirangwa muhaya nyetusa olw'enshonga nshomire. Wakora
Na msikilizaji wa Humuliza FM na ngoma zetu, na kukaribisha na ninakuletea historia ya kabila la Wahaya. Msimuliaji wako ni mimi Jerry Daudi na mwandaji wako ni Hambali Badru. Bila shaka tunapozungumzia kabila la Wahaya utajiuliza ni kabila la namna gani na linapatikana wapi? Basi ongozana nami mwanzo hadi mwisho wa historia hii. Kabila la Wahaya. Wahaya ni kabila la watu linalopatikana katika mkoa wa Kagera uliopo kaskazini magharibi mwa Tanzania, kando kando ya ziwa Victoria hadi mpakani mwa nchi ya Uganda. Lugha yao ya mawasiliano ni hiyo hiyo ya kikabila, yani Kihaya. Kabila hilo ndilo linalojulikana kuliko yote ya mkoa wa Kagera, ila ndani yake kuna vijikabila vidogo vidogo kabisa kama vile Waziba, Wakiziba, Wahamba, Wamhutwe, Wayoza na Waendagabo, Wabugabo. Wengine ni Wanyayangilo, Wamureba, Wasubi, wa Biharamulo, Walongo, Wageita, wengine wakiwa ni wanahesabu mle pia Wanyambo, Wakaragwe na Kyerwa. Tofauti kati ya vijikabila vidogo vidogo hivi zinatambulika kutokana na mabadiliko madogo madogo ya maneno na pia lafudhi ya kabila la Kihaya ya hiyo sehemu, chakula, ngoma za asili, majina ya asili. Mfano, viazi vitamu kwa lugha ya Kiswahili, ebitakuli kwa Kiziba, kwa Kihamba Kioza na Kinyaiangilo. Wahaya ni maarufu sana kwa uzalishaji wa ndizi na kahawa. Ni kabila ambalo hupenda sana sifa, kujisifu na kusifiwa pia. Pia kabila hilo halitasaulika kwa namna walivyopata shida mnamo mwaka 1978 kutokana na vita ya Uganda na Tanzania vinavyojulikana kama vita ya Kagera. Kuhusu suala la elimu, kuingia kwa wamishonari katika karne ya 19 ambao walianzisha shule mbalimbali za awali na za kati, ambapo ilibidi mtu abatizwe ili aweze kupata elimu hiyo. Wazazi wengi walipeleka watoto wao kubatizwa na hapo kukaanza mvutano, sababu wamisionari walikuwa Wakatoliki kutoka nchini Ufaransa na Uswizi pamoja na Walutheran kutoka nchini Ujerumani na Uholanzi. Ndipo kukaanza mashindano ya kuanzisha shule nyingi ili kupata waumini walio wengi wa madhehebu hayo. Wamisionari pia wakawa mstari wa mbele mno kufungua hospitali nyingi kila wilaya na vyuo vya ufundi. Ndio maana maeneo hayo ya mkoa wa Kagera elimu ya juu kwa wakazi wake na huduma za afya kuliko mikoa jirani, na kilimo cha kahawa kiliwapa wenyeji fedha za kujenga nyumba bora na kupeleka watoto wao kwenye elimu ya juu zaidi. Pia kulianzishwa chama cha ushirika cha mkoa ambacho kilianzisha shule za watoto wa wakulima, kuwasomesha na kutoa mikopo zaidi. Eneo hilo lilizidi kurutubishwa kushinda maeneo mengi ya nchi ukitoa kabila la Wachaga. Pia wamishonari walianzisha shule za utawa, seminari na chuo cha kutoa mapadre wao wenyewe. Ikilinganishwa na Waarabu, walikuwa wanakazania sana biashara, si shughuli za maendeleo ya watu ndani ya jamii. Msikilizaji, kwa hapo ndipo tunafikia tamati kuangazia historia ya kabila la Wahaya. Basi kwa kipindi kijacho tutapata nafasi ya kuweza kuangazia historia ya kabila jingine kwa taifa letu la Tanzania. Je, wahitaji kujua ni kabila gani? Usikose kujiunga nasi siku ya Jumapili ijayo. Msimuliaji wako ni mimi Jerry Daudi na mwandaji wako ni Hambali Badru.
Ura Seba Bagirangwa muhaya nyetusa olw'enshonga nshomire. Bagirangwa muhaya nyetusa olw'enshonga